Baba zako na begi hapa kapita ule Mungu.
Nimemuona sasa hivi kapita huko.
Huko. Wapi sasa?
Wewe ni mkubwa. Wewe umecheza kama vile. Ni mkubwa wewe noma. Yaani hatari. Yaani nilikuwa sitarajia kama leo wewe ungecheza kama hivi. Wewe unajua kama wewe hapo angenikuta. Ilikuwa hatari. Yaani nilikuwa sijui hata angenifanya nini. Sema nini ni mkubwa? Yaani wewe leo yaani umefanya kitu cha yaani kitu kimoja amazing. Unajua katika familia yenu mimi nilikuwa najua wote mpo nani tu vile vile. Kumbe kuna mtu mmoja ana akili kama mtu. Ndio yangu.
Yaani nilichokifanya hivi leo nimefanya tu kwa ajili ya kukusaidia. Lakini sijafanya kwa sababu iko unachokifanya wewe eti mimi napendezewa nacho. Ah ah.
Sasa sema nini hapo bi mkubwa? Mimi nilijua labda kama vile umefanya kama vile wauni wagwani tunavyofanyaga kumsoko mpani wenzie. Kumbe bi mkubwa ndio hivyo, ila baridi. Sema nini? Bi mkubwa kwa hichi ulichokifanya leo mimi na kisevu, una zawadi yako. Serious. Yaani bi mkubwa baadaye nakuja kwenye mtani, una zawadi yako. Nimekisevu.
Baada ya kusoma nguzo mbili za Uislamu, leo tunaendelea tatu. Nafikiri tulishasoma ya kwanza ni shahada, ya pili ikamu swala. Leo tunaingia kwenye nguzo ya tatu ambayo ni itau zakat. Kwa hiyo nguzo ya tatu ni kutoa zaka, na hii zaka imeelezewa katika uwanda mpana, lakini kwa sasa kwa sababu bado hatujapata vitabu vya fiqh, tutadonoa donoa hizi juu juu, ili mradi tutakapopata vitabu tutafafanua kwa undani zaidi, sawa. Kwa hiyo nguzo ya tatu itau zakat, na nguzo ya nne somo Ramadhani, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ndio mwezi huu tunao sasa. Kwa hiyo yoyote ambaye amejaliwa afya anatakiwa kufunga kama alivyosema, kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Alaikum salaam.
Sasa kazi mimi nimekuja sikutukiabishi pale jana ndani ya huyu mida yako nikichomoka ndio nakukaribisha.
Shawangu mimi nakukaribisha, ila sikukaribishi kukaa, kwa sababu jana tu tumetoka kuzungumza nikakwambia kabisa, auratu rajul ma baina surat wa rukba, utupu wa mwanaume kati ya kitovu na magoti. Sasa wewe kitovu kiko wazi, magoti yako wazi, ina maana nikikufundisha hapa namfundisha mtu aliyekuwa uchi, kitu ambacho hakiwezekani.
Hivi wewe mbona unanichanganya ha? Yule mtu ni wa kumleta hapa kweli?
Mama bwana, mimi hata sijui unaongelea nini hadi sasa hivi.
Msichana leo hapo nini? Yule mtu leo almanusu afu mbele ya macho yangu.
Sema mimi ustazi, nimekuwa hivi ndio sasa ninapenda mimi maisha tu nilifanya mimi hivi. Mimi mwenyewe natamani niwe kama wewe, natamani nikae nikuwa nadhifu kama watu wengine, ila sasa shida yangu mimi maisha nafanya hivi, mazingira ndo.
Natamani vitu vyote vizuri vionekane kama wewe, wewe shida mazingira. Kwa hiyo shehe wangu mimi nilikuwa naomba kama kunakuwa kuna uwezekano hiyo nikaanza darasa, lakini ya mazingira mengine nitatengeneza mdogo mdogo, kwa sababu mimi mwenyewe napenda sana kuwa kama wewe, ila changamoto tu ndio zinanifanya mimi na hivi shehe wangu. Tena kwa kuonyesha yako shehe wangu, mimi nakwambia mimi mwezi wako wa Ramadhani sasa hivi mimi nafunga, yaani nafunga kabisa, yaani nafunga siku tatu tu.
Basi shaka umepiga hatua, kama imefikia hatua mpaka umefunga, na kuna wengi wako tunawaona kabisa wanavaa vizuri, lakini somo wao inawapitia mbali, wanasingizia vidonda. Lakini wewe uko katika hali hiyo na umekumbuka ifaradhi ya kufunga, umepiga hatua shaka wangu. Kwa hiyo kama umefunga, basi mengine yatawezekana. Fanya himma sana upate suruali na shati nzuri, au upate kanzu kama nilivyovaa mimi. Sasa hivi niko na darasa la kina mama, baadaye nitakuwa na darasa la watoto. Uje muda huo, baada ya kumalizana na watoto tuendelee na darasa.
Yaani mstari wetu mazingira ndio hivyo da. Sasa mimi shehe wangu mimi nitajitahidi kwa moto nipate hata kisuruali cha mchongo nijue kwa kwa mazingira yanakuwaje, maana da mimi natamani kweli kubadilika na mimi.
Basi wangu fanya hivyo, cha msingi tu uhakikishe nguo zenyewe zinakuwa safi, kwa sababu katika Uislamu tunaambiwa alislamu nadhifu, Uislamu ni safi. Ndio upate mavazi yaliyokuwa tahara. Ukija tuisome Qur'ani kiukweli kweli kabisa.
Basi ustazi, haina shida, yaani mimi leo na yaani mimi nakubasi mimi leo nafunga, yaani yaani nibadilisha mazingira yangu. Kwa hiyo ustazi, usiwe haina shida, sikupe tabu, mimi leo nikuja na pia na kisuruali japo zitakuwa si nzuri sana, lakini kitakuwa cha mchongo hela baridi. Sasa ustazi, shukrani basi.
Haya, hamna shaka.
Haya ustazi,
Allah akutangulie shaka.
Haya shehe.
Sawa jamani, ndio hivyo tena mitaa yetu hii, nao ni Waislamu wenzetu, japo wapo katika mfumo tofauti, lakini Allah atawanyoosha, watakuja katika mstari. Hata katika enzi za Mtume walikuwepo watu ambao walikuwa mabedui, lakini baadaye wakaja kuwa katika mstari, wakawa wapiganiaji wa dini wakubwa. Kwa hiyo tusimdharau mtu yoyote, ingawa ni Muislamu, mashaallah. Tuendelee jamani.
Alafu unasema yule atabadilika wewe?
Mama, ongea taratibu, baba atakusikia humu ndani.
Ndio maana nimekuvuta nimekuleta hapa. Au niambie, yule ni mtu wa kubadilika yule?
Mama kaniahidi mwenyewe kuwa atabadilika. Cha msingi kuwa na subira, tumvumilie mama, atabadilika.
Sasa naomba uongee naye tena, uongee naye. Kama usipobadilika, achane na wewe.
Hivi dada, unaamini kweli kama Shemu anafunga?
Kwa imani aliyoniaminisha anafunga, ndio. Kwani kuna shida?
Maana yake leo wakati natoka dukani nilikutana naye akaagizia juisi na sigara. Nikamuuliza Shemu, huu si mwezi mtukufu wa Ramadhani na wewe umesema unafunga, mbona unaagizia vitu hivi? Alichonijibu yeye hapo amesahau. Sasa mimi funga yake inanipa mashaka dada.
Da, kwa jinsi alivyoniaminisha, alisema atafunga katika Ramadhani hii. Sasa unapokuwa unaniambia hivyo hajafunga, unakuwa unanichanganya, maana hata sijui ni nini shida.
Sawa dada, jana kuhusu mavazi.
Kuhusu mavazi, natamani sana kumwambia abadilike, lakini naogopa kumwambia kwa sababu atarudi katika hali yake ya kawaida, na mimi sitaki aibu.
Ndio maana na mimi najitafuta ili mradi ninunulie mavazi, ajaribu kubadilika.
Sawa dada, ila lakini funga yake inanipa mashaka sana.
Sawa mdogo wangu, lakini ulichokiona nakuomba usimwambie baba.
Aya, sawa dada.